Bwana Yesu asifiwe. The other thing I want to talk is about, hii ni kitu ambao nataka tusikilizane zote tunapoelekea katika hii maombi, na ni swali nataka tuulizane kabla tuingie katika hii maombi. Hii ni swali nataka tuulizane sisi wenyewe as we enter into the prayers, na tutabarikiwa sana. Na ni hii swali, nani hapa kwa boma yao ama kwa boma yao kina mzee ama kwa kina bibi ama kwa kina iwakazi ama kwa nyumba yenu yote mwa ukoo wenu umeipatana na mtu alikuwa ameolewa na akapata watoto wawili, watatu, wanne, hata kama ni mmoja, alafu boma yake ika break? Nani ameipatana na mambo kama hayo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu alikuwa ameolewa na alikuwa kwake na watoto wakiendelea vizuri na maisha vyema, lakini boma yake ikafika mahali ka break, wakakuwa bibi na bwana wako pamoja. Na ujue haswa katika ulimwengu wa roho sana, ama hii dunia tuko, wamama wengi isipokuwa ni kabila fulani wa fulani, mimi sitahitaji. Kuna kabila zenye wamama huacha watoto kwenye wamezalia, yaani wanaacha watoto kwenye walikuwa wameolewa. Si kuna watu kama hao, unakuta watoto wameachwa pale. Lakini kama Ukikuyu na kabila nyingi ni zile ambazo boma ikiwa na shida, separation ama divorce, wamama ni ngumu sana waache watoto. Hebu niulize swali, wakati kumeifanyika kitu kama hiyo, hata kama ni kwa nyumba yako na nani, uliona hiyo jambo namna gani? Hata kuna wazazi husema huyo mzee kama itakuwa kuendelea naye zaidi ni shida, hapo umefikishana naye, wewe toka ukuje nyumbani. I want to tell the truth, my friend, because I'm a victim on, mimi ni victim wa hiyo mambo in one way or another. Msichana alikuwa ameolewa, boma yake inapo break, anaposema arudi kwao nyumbani, si anakuta mama yake wenye miaka imeendaenda, si amekuta susu ya watoto hawa ama mama yake, si miaka ya mama huyu imeendaenda, susu ya watoto, hata kama uka ako, si miaka imeendaenda, si unaona hana nguvu. Bwana asifiwe. Pia watu wanaposema hiyo boma irudi kwenye inafaa kurudi, ati mama sababu ya nini nini arudi kwa nyumbani, unakuta kuna watoto wako shule, maisha yanafaa kuendelea nayo, yaani kama watoto wako shule, hapo na hapo brother za bibi, anko za watoto ndizo zinaanza kupigiwa masimu. Ama siongei venye kuko wamefukuzwa shule kwa mudhiri 10,000, na unakuta mzee wako kama ameoa kwa ile boma, unasikia ni kweli anasumbuliwa kabisa. I want to say this and I said this as Mutomo. Bwana asifiwe. Mimi kama mchungaji maishani mwangu na ule muda nimeundwa nao na koro yangu, kama kuna kitu na kuanga na uchungu nacho ni kanisa namba 1. Tell your neighbor church. Msalimie mwambie church. Church ni kitu ambayo lazima iwe fully protected from, yani iwe protected. Na Mungu ako mbinguni na kazi nyingine hawezi fanya. So kazi nyingine itafanywa na sisi binadamu ambao umepea nguvu na ule wa kuona kuna roho mbaya inatembea mahali. Bwana Yesu asifiwe. The other thing I can tell you in my life, ya kwamba nikiona inachezewa nasikia ni I'm a victim. Mimi ni victim. Mimi niko na watoto wangu ninalea na boma yangu, na imagine niwekelewe mzigo ya roho mbaya ilitembea mahali na pengine ilitembea mtu fulani akijua, ikapasua boma ya fulani, wakaseparate mama na watoto ndio huyo kwao. Ile boma inakuwaga mzito mara moja venye hujaijua. Namba 2, maendeleo ya ile familia ya vijana, ile familia sasa anko za wala watoto wanaanza sasa maendeleo yao na development zao lazima ziuzwe. Why? Watoto hawezi kaa nyumbani hivyo, lazima wasome na washughulikiwe venye maisha itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa lazima iangaliwe na njia zote. Namba 2, kitu inaitwa boma. Tell your neighbor boma yako ni ya maana sana. Mungu zalimie mwambie. Tamugeithio mwire muciĩ ũcio nĩ wa bata mũno. Hiyo boma unaonaga na haswa hapa Emmanuel, boma yako ujuage ya kwamba mimi kama Reverend Njoroge naitazamaga hata kama wewe no wae kumenya nĩ ndora muciĩ ũcio. Haleluya. Sababu boma sio ati wanyama pori ati kuna mahali watu wataachana waachilie kwa kichaka waende wakakuliwe na fisi ama wakaishi maisha ya kula majani.
Watu ni watu na huwa wanahitaji kuangaliwa. Ninapoongea hivi nataka kusema hivi. Mimi chochote ama mtu yeyote anapoamua kucheza na kanisa na kucheza na boma za watu, mimi urafiki wangu naye unaishiaga hapo. Tell your neighbor get that. Na mwenye mwere nyito uguo. Urafiki wangu na hiyo mtu unaishiaga hapo. Hoi, unacheza na mambo yenye itazuia wengine kuendelea na maisha na amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba leo, nataka muelewe hapa vizuri. Kuna kazi tulifanya hapa ya ajabu sana wakati umeishaisha. Haleluya. Na tukafanya hiyo kazi na ikaisha. Na Mungu akanihakikishia hii kazi imei. Haleluya. Mungu kuna kazi alitupea juzi wakati umepita pita. Na akatuambia hiyo roho sitaki kuiona, hiyo roho sitaki kuiona. Kazi yake ni kuharibu wachungaji, watu wameitwa na Mungu na kuharibu boma. Haleluya. Mimi kuna madhabahu nimeikuwa ndani yake. Ilikuwa kuwa sio shida, na ilikuwa kuharibu boma za watu sio shida. Na mimi mwenyewe nilinusurika kifo. Kifo nilikuwa niache bibi yangu akiwa na watoto wako nao, na alafu mtu angekuja kunizika na aseme imekuwa mapenzi ya Mungu. Ndio hii kanisa nakwambiaga ukufi haraka. Tena niba ukufi haraka wewe. Hebu msalimie wewe mwambie ukufi haraka. Nilikuja kugundua kuwa haraka sio Jehova. Tikai. Sio Mungu. Mtu mdogo ako kwa kasanduku ameuma hiyo koto ni huru hiyo. Ati ameoshwa siku hizi sio anaosha kwa aje sio anakuwa smart aje na kwa sanduku. Unajua kuna mazini nimeenda nikienda kubariki mwili unakuta mtu ni mrembo hapo ndani. Na saa hiyo ni mrembo, ngoja awekelewe mchanga huko kuna unajua huko kuna kuwa na joto. Ndio wanajuaga na huko sio kwa kina mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vibaya sana mtu kujaribu kuleta kifo ya boma ama kifo ya mtu duniani kama wakati wa Mungu hujafi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikakwambia mali inasema hivi. Kitabu hii ndio tugie kwa maombi. And this is Exodus ama Kutoka 15:27. Inasema hivi ndio tuende kwa maombi watu wa Mungu. Inasema hivi. Wakafikiria Elimu. Palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Haleluya. Kuna time nilikuambia wewe ambao unanisikiliza hapa hata kwa mitandao, kuna wakati nilikuambia mtu yeyote ambaye ananisikiliza, hata nyinyi mko hapa, kila mtu hapa kuna aina ya elimu alipitia maishani. Haleluya. Kuna mahali umeifika hata kikanisa, kimaisha, kihoya, kibiashara, na ukasikia mahali umefika ni kama umefika nyumbani. Maana nasema walifika mahali kulikuwa na hizo chemichemi za maji 12 na mitende. Mitende ni mambo kama mabranches hivi. Wakapanga pale na wakafikiria wamefika. Haleluya. Na kila mtu hapa kuna mahali ameifika akasikia hapa niko nyumba. Kama mimi kuna mahali nilifika kwa chemichemi kama hizi. Na nikasikia I am at home, na kuondoka pale kulikuwa hata shida kubwa. Sababu nilikuwa nasikia I am at home, hapa nimefika. Haleluya. Na hata wewe mwenyewe kuna mara kama hapo umeipitia maishani. Na nikakwambia ya kwamba pale 16 verse 1 inasema hivi: kisa wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Haleluya! Kile kilikuwa kizima, lakini hakikuwa kizima cha kudumu. Haleluya! Bwana asifiwe. Sababu ya tabia mbaya, Mungu hawezi ondoa watu mahali pazuri. They were to pass there, alafu Mungu awaondoe na sababu zake. Sababu ilikuwa ni chemichemi ifike mahali ya kwamba itaharibika. Haleluya! Itakuwa ya laana, itakuwa ya shida. Mungu akaona watu wao ngoja watoke hapa na waelekee na mbele. Na ngoja nikwambie, wengi wetu tulipotoka elimu ndipo maisha ilibadilika, hata tulinona. Haleluya! Pastor, wewe unaona maisha yako ilibadilika? Ilibadilika. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba kuna mahali unaweza kuwa uwe chini ya shetani na utaharibika. Na juzi nikaambia watu tukua kwa fellowship kwa mama fulani. Juzi tu nikaambia watu mimi kama Reverend Njoroge nimeipeleka wewe mpaka kwa adui zako ukiwa katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati nilichukua hii kanisa nikaenda mahali nikakaa pale kutoka Tuesday, Wednesday, ya hiyo Thursday, Friday, Saturday nikakupeleka nikakwambia mchana mzima, these are the godly enemies. Know that and know that and know that. Na nikakwambia wewe mwenyewe ndiye kifaranga hapa. Mimi ni kuku mkubwa sana. Mimi ni mwera. Mimi ni mwera. Niko na mayai mingi wapo hii. Bwana asifiwe. Na mayai kwangu ni mingi ya kuleta vifaranga kwa Mungu. Na dunia hii tuko watu waokoke. Kwa hiyo fellowship nikasema wewe ni kifaranga, jihadhari mamwewe. Tena ni mama mwewe iko. Msalimie mwambie mamwewe iko. Haleluya. Na mimi nilikupeleka mpaka nje kwa shetani nje nikakwambia wewe mtu wa Emmanuel, unaona pale? Pale. Pale. Wakati wote uko duniani jihadhari. Hapo sikufanya vizuri. Sikufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema namna gani jioni ya leo ama asubuhi ya leo? Leo ni asubuhi. Tunapoenda kwa maombi. Nataka uende kwa maombi ukijua ya kwamba roho yote imeitoka elimu. Mungu akaqualify kuitoa. Ikaenda ikakosa kujitakasa yenyewe. Ikapana uelimu, ikapana ilipotoka kama ilikatoka kama imejificha kwa Israeli ndani. Unajua kuna mtu alitoka Misri akiwa na Musa. Waisraeli na kama Misri fulani pale ndani. Si kuna kama Misri aliuawa na Musa. Musa kuna kama mtu aliua, si ndio? Kwa hiyo mtu oragire mwenye mpaka mazizi yake ilibidi ifanywe na Mungu peke yake. Mazizi ya Musa haikuenda na watu wengi. Yaani Mungu aliona tu azike Musa. Mukainare thuru akenja irima rĩa bitiji. Anathekire akiagĩge turekire mũndũ hau. Kuna watu walimezwa na dunia wakati walikatana na Musa. Musa aliambiwa hawa watu mahali mmefikishana, mwambie wenye wako pande yako baki na wao, na wenye wako pande yao wengine waende pande hiyo. Musa akafika mahali akaambiwa na Mungu, sasa si wameenda, si mmetekana vizuri, sasa waambie bye. Uwe dunia shwa! Hawakutokea tena. Bwana asifiwe. Mungu amekuwa akininenea hivi. Madhabahu ya kielimu hii unaona, Mungu ameshadiru nayo na ni kweli imeshaondokea. Mungu aliniambia madhabahu kama hizi sisiendelee Kenya nikiona na nikijua madhabahu ambayo inaharibu mama za wenyewe, kuua na kuhakikisha kwamba ati maisha ya watoto iendelee vizuri. Sasa hivi tunaongea na nyinyi hivi, nataka muelewe hivi. Hakuna kitu chungu kama mama fulani alikuwa na bwana na ananyang'anywa in the name of the church. Watoto wanalia na wanalia ni sababu kuna mtu hapa na mafuta nasikia iko na nguvu sana ya kufanya hiyo kazi na kuhurudi mtu wa wenyewe. Hivi imagine kama mama kama huyo analala usingizi wa aina gani? Haleluya. Naye mwingine alitokea katika maharaba na ndani ya elimu, alipoenda mbele hakujitakaza, akabeba uelimu na akaanza kuexercise uelimu duniani. Haleluya. Sasa hivi kuna madhabahu ziko Kenya zinainua madhabahu za kwa hata madhabahu baya. Unasikia mzee mzima anasema bwana yangu ni bibi yangu nilinyang'anywa na nikaruhusiwa vitu nje na pastor fulani alisupport hiyo mambo. Tena naipa haiwezekani. Haya, mzamie mwambie haiwezekani. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi wachungaji wote wamenikuta hapa nikawapea barua ya Emmanuel. Wote niliwachunguza walitoa wapi kanisa? Wote niliwachunguza. Wote niliwachunguza. Na wengine wao wamekuja hapa na bwana zao. Na nikahakikisha ndiye bwana yake na huyu ndiye bibi ya huyu. Sababu roho mbaya ikikubalishwa iendelee ndani ya kanisa. Hiyo sio kanisa ya Mungu. Kwanza roho ya bibi ya mtu mwingine na bwana ya mtu mwingine wanapelekana hapana. Na kama mchungaji alitoka ndani ya kisima kama hiki na kuuliza mtu maswali ni shida. Mimi najua kitu moja. Nimepewa nguvu, uwezo na mamlaka ya kung'oa, kuharibu na kuangamiza kila aina ya kazi ya shetani. Na nikasema kitu vingine, tumepewa nguvu, uwezo na mamlaka. Na nikaambia watu mikono yetu sio ya micheko. Hebu fanya mkono wako hivi. Fanya mkono wako hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwenda Zaburi, enda Zaburi 144 ndio tuingie kwa ile jambo nataka tufanye siku ya leo. There is God in here. Kuna Mungu. Zaburi. Kwenda Zaburi na utabarikiwa. Nani amefika Zaburi 144? Ndio tuingie kwa maombi. Zaburi 144. Zaburi 144. Bwana asifiwe. Na siku hizi mpaka watu wanaordaini wengine, wachungaji wanaordaini wengine, na mtu anajua Anaordain dhambi na anaordain ukahaba na ajali. Hii ni Kenya na mambo ilibadilika tulipochaguana. Bwana asifiwe. There is God in here. 44 ina 144 inasema na ahimidiwe Bwana, ahimidiwe Bwana mwamba wangu anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Haleluya. Leo anipa leo lazima tupigane na madhabahu baya. Msalimie mwambie hivyo. Msalimie mwambie leo tunapigana na madhabahu baya. Haleluya. Na madhabahu baya haing'oagwi na miguu. Madhabahu baya haing'oagwi na ng'ong'o na huku back. Haing'oagwi na macho, inang'oagwa na mikono. Mikono. Na watu wako na gudi masu. Mwihoko, Kenya, where, everywhere, hakuna madhabahu baya inafaa kusapoti boma za wenyewe siangamie. Inafaa kusapoti ukahaba na mambo kama usherati ambayo inafaa kuangaliwa mahali mtu wao kama mimi mbele nichoke mahali niko mtu asapoti mambo kama hayo waishi. There is God in here. Leo ni bageti that. Na mwambie leo kuna kibarua, msalimie mwambie leo kuna kibarua. Kama boma yenu iko na mambo kama hayo, imeiendelea, imeikwa, si imeisikia uchungu. I'm a victim of that. Na watu wako na Jehova wanadai wako na Mungu, lakini Mungu anaweza support, mtu anaweza support ukahaba. Kwanza ili yenye niko. Hapana. Hapana, niko hapo nilinde boma mpaka ya washirika kama nyinyi. Boma yako lazima nilinde. Na nilinde kanisa kabisa. In all the way. Chenye kinahitaji mikono tuko nayo, tena niba tuko na mikono. Msalimie mwambie tuko na mikono. Ni ukienda pale Jomoko ukitembea hivyo mpaka na huko pande ya Koe, utasikia kuna madhabahu ilikuwa baya area hiyo, sasa hatusikiki. Tulifanya shughuli hapa na Mungu akaonekana. Hamkumbuki hiyo masiku? Jomoko, Hoya, tembea tembea tembea. Wewe si utembee na huko uone kokote wengine hata kujificha. Mtu alikuwa anang'olewa hapa, anaenda kujificha kwa fulani kwa majani chai. Majani chai ya nani? Huko kwa Mungu aliwakuta. Haleluya. Hakuna kitu baya kama mtu amevaa kora kama hii mchungaji yeyote ule ama mtu fulani anasema ameokoka, lakini kuuliza mtu swali inakuwa ni gumu, ni kazi gumu. Anakuja karibu na kanisa kama hii kufanya usherati. Inawezekana kweli? Nilikwambia Mwihoko ni bedroom ya kanisa Emmanuel, bedroom. Bedroom inaweza chezewa. Kabisa unatojuka wakulira bedroom ni. Nginya gaha. Mamu wawe wako tu. Tondoke toka kutokiria hata kanitha. Giki gĩa kirio twĩre tuingĩre bedroom karibuni. Asera ndoroka waku ngwatanĩro. Si bedroom yako unatandikaga vizuri. Kwa nini kutuambia karibuni huku? Wae kiero da bedroom yako si ni mzuri. Mimi najua hapa kwa table. Kuko ngito ndi mwega ndirĩ mũru ya kũnyingĩria kuo nĩkĩ? Baba Susan, si nilikuja kwako. Si tumekuja ushirika. Hapa table room, mahali tulienda pale ni chini hapo hapo kwa washroom hapo. Hapo tu. Kwa nini hukutuambia mchungaji Njoroge bedroom yangu inakuwaga safi kwa hivyo? You are kwa nini hukutuweka kama hapo? Yeah? Because in the bedroom hapo ndipo familia inakuwaka. Familia haikuwa table, haikuwa kitchen. Familia ni mahali bwana na bibi wanaongea mambo ya familia. Haongea table. Hapana, inabidi waingie na hapo ofisini waongee mambo yao. Na hapo yoko niliambia watu mtu anaweza kuwa na title na ni mzuri, certificate na ni mzuri, na ni mchanga amekava yake pale. But spiritually muji huwa na wenyewe. Ama Mungu hajaisema hapa amebebea huu mji kwa hii kanisa. Na tumetabaa sana, kila mtu saa hii unasikia ni kweli kanisa imetabaa na Mungu anajua. Ameieneza tu. There is God in here. Tell your neighbor spiritually uko na nguvu nyingi sana. Msalimie mwambie spiritually. Haya, msalimie mwambie spiritually uko na nguvu ya ajabu sana. Na Mungu amesema ni yeye anatutrainingi mikono vita. Hallelujah. I repeat again, hata na Kiingereza. Let me read in English. Ecclesiastes, hebu ifungue na mpaka na English. Wasjei, have you seen it in English form? Huh? Psalms Yeah, Psalms, yeah. Psalms 144, eh? Umeiona? Hebu some, hebu pewa microphone hapo. Soma tu na hii utabarikiwa. Psalms 144 verse 1. Read it as we continue prayers.
Praise the Lord, my protector. He trains me for battle and prepares me for war.
He trains somebody for battle.
And prepares me for war.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza tuma, si Mungu sinasikia hapa anasema he prepares his people for war. Kwa hivyo ukisikia kuna war inatumika mikono na nini, kanisa kama hili, ujue hivyo, hiyo ni maandiko. Mungu ni Mungu wa vita, inafikaka wakati wa vita. Na wakati wa vita hatuchekagi. Haleluya. Na nimekuambia if you are victim of that, unajua venye ninasema. Tunapoomba leo, Wanaisraeli wote wako mahali kuna kaa elimu, inabidi Mungu aondoe sasa. Sababu elimu sio mzuri, elimu ni kitu ya kuua, kuharibu, kulaani. Mungu akaona Waisraeli wote watoke. Roho yote ilitoka elimu kizima kama hicho na ikaenda mbele, haikujitakasa. Meanza madharau madharau hata karibu karibu. Sasa mimi usiniambie mambo mingi. Kulingana na zile baba zinalianga usiku na mchana, lazima chochote hakifai king'olewe kitupwe mbali. Haleluya! Na usimame tu mahali uko. Na winogore uguo, ta winogore uguo arũgama na igũrũ, ta winogore uguo. Uone hiyo roho ambayo imeifanya boma yenu, boma ya your sister, boma ya your brother ianguke. Haleluya! Hata kama unawasaidiaga, haleluya. Hata kama unatumaga nini kule, hata kama wewe ni wa upendo wa aina gani, haleluya. Chochote kilisimama kwa boma ya your brother ama your sister, ni leo Mungu anaaguza chini. Haleluya! Chochote kilisimama, hata kama kuna mchungaji aliona ni vyema achukue bwana ya sister yako. Haleluya! Leo ndio kinaumana. Tena ni leo ndio kinaumana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni nani, there is God in heaven. Elimu hiyo kizima Exodus 15:27 walifika, hata kama kilikuwa kinaonekana kiwa kizuri. Finally waliondolewa na Mungu na sababu zake nyingi. Nimesema yote yalitoka elimu kizima kama hicho, kaenda kukosa kujishughulikia. Najua mtu, kuna wakati mtu anasikia akiwa na mafuta mingi sana na anasema mimi ni untouchable. Kuna kanisa ambazo zinatumangwa vita na Mungu na zimeundwa zikiwa za vita. Ero sio kile hizi legit, tabwe hizi legit wona huko. Ha, mwetu mwezi legit wona huko. Ici legit baita, mane mabaro. Ici nĩ matiga ta marona makĩenja mĩtaro gũkũ. Matietiga nĩ koko koko koko. Unachimbwa mpaka mahali huko unatolewa. Haleluya. Chochote ni cha Mungu kiishi na amani. Na chochote kimeibiwa kirudi kwa wenyewe. Mchungaji mwenye hajielewi anajidai wa kweli na roho. Kenya hakutaendelea hivyo. Tulichaguana tukapata government ina support church, ndio sasa government iliyo na mambo ya kimwili, imwage pombe, ipigane na ile mambo inaweza na huko na njia za kiserikali, nasi spiritually to stand by tufanye kazi yetu. There is a work of a government and there is a work of a church. Hata kama nilienda nikaongea na dada fulani, kamwambia hii baa ufunge, hata ni ya kuandika, hii ni ya kuandikwa hii baa. Funga. Nilikuwa ninataka akuje church, nimpe 5,000. Alikuwa muuzaji wa nguo. Aliniambia kuna nguo kwa nyumba alikuwa anauza akaacha. Nilikuwa ni msupport. Hiyo kazi ya jana nayo. Na alikuwa aliniona nikimuongelesha huyo mtu. Nikamwambia ndio ukuje church mambo tutaongea. Hii kanisa iko na matajiri. Sasa hivi siwezi ingiza watu 5,000 wakose. Tukamsupport tumwambie sasa hii pesa hata upewi, mahali unaenda kupeleka kibanda twende tukaone. Mimi niko na mafuta ya kujengea kibanda. Jengea kibanda uanze kazi ya nguo tena kuwa watu na pombe. Alikataa. Hiyo mtu sasa ile vita kwa na Mungu hajaiona. Haleluya. Tena yanipa nguvu ovyo ovyo tena, msalimie mwambie hivyo. Haleluya, hata wewe mshirika wa Emmanuel, mtu yote ambaye ni wa kucheza na wewe mwambiage you have your father. Tena sio kinole mothe, kama nile mothe. Mothe wewe ni ule mothe na kana gakwa ona kangĩhungura kũ. Kana gakwa ona kangĩhungura kũ no ndĩgĩra. Wakwa niĩ ndĩ mũru mũno anyona. Kana gakwa. Nilisema prodigal son wote watarudi. Mimi sio pastor wenye unaweza fikiria ati mrahisi hivyo unafikiria. Mimi nakuwa na uchungu na mtoto wangu kabisa.
Na kũrĩa othe angĩingĩra ona kwa ngoma ndĩ na ũthara wa gũtonya kuo. Tondũ nĩguo tũrathiĩ thaa ici, tũracoka tũratonya kuo. Tũracoka tũrahungura kuo, tũramagĩra kũu. Israeli yote inafaa kuwa kwa Jehova. Eni. Kama mũndũ gathiĩte kwĩikarithia ũguo, atigote mwaki kũu. Ũcio mwaki tũraitĩrĩria maĩ thaa ici. Tunamwagiria maĩ. Nĩguo twĩyũrithagia, ndagũrire tũcui twakwa he kũrĩa njũĩ tũthiaga raithi. Rĩu ndĩrathiĩ na maĩ mahana ma ndaka-inĩ. Ũrona mũberethi umĩte ndaka-inĩ ũgathiĩ Nairobi? Mazei, twana twakwa tũtithakagwo natuo. Watoto wa hii kanisa. Washirika wa hii, wazee. Tunakwambia kwa ukufi haraka. Unadhani unaweza ukufi haraka ndio uzurure duniani? Unaenda kuzurura, unajua uko kwa kipaji ya Jehova, uko hapa. Kwa hivyo ukienda kuzurura niko naweza kuendea na hapa, ukienda ninakugonga unarudi. Kwa hiyo tunakwambia uko na moyo. Na thamaki wake. Haleluya! Tuambie liba tunaenda mbali. Kati kwa mesa Wanyoike. Ni wale Wanyoike makofi mega no wagoro. Haleluya. Wanyoike ni wa ajabu huyu, mtu ambaye ni wa ajabu na anakuwa na heshima nyingi sana za Jehova. Wanyoike hudumu kwa Jehova ni kwema. Kuna uzima wa milele. Pia Wanyoike makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba na kuomba dakika tu 10 peke yake. Haleluya. Hiyo boma yenu kwenu nyumbani, your cousin, your whoever ameafektiwa kiboma kupitia maroho fulani, boma yake ikaanguka. Sasa hivi mnamsaidiaga akiwa nyumbani. Haleluya. Hata kama boma yake nini kiliingilia ikategana. Haleluya. Na hata kama unajua ni pasta fulani alintafiri kukawa hivyo na akasapoti hiyo mambo. Leo ndio tunamwangamiza hiyo mafuta yake na huko. Mafuta ya kusapoti uka hapa na uzinzi na umalaya Kenya haitawezekana. Na usiniambie mtu ako na mafuta sijui ya kina nani, ajui anaitwa nani. Hata mimi nilikuwa na mengi sana nika drop. Ndio niheshimu Mungu nimfanyie kazi. Mimi nilikuwa na majina makubwa kati wa mwani. There is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Uliza hiyo neighbor, are you ready now? Unajua unaweza kuwa na bwana yako saa hii wewe kama mama, lakini kuna wewe uko na bwana lakini kuna kasichana kana mwandikia ka message. Kasichana keusi karefu, keusi karefu. Keusi karefu. Eh? Hata kuna wakati mimi kaona kwa simu au kasichana kashughulikie leo. Atikana uwezo bwana yako ako na 2,000 katumiwe moja. Wewe ukitaka moja na 500 na bwa haitoshi, niko na elfu na siliona na kamtu kingine karefu keusi. Hata kitabu ya Deuteronomy inasema hivyo, Kumbukumbu la Torati pale 12 kuna mstari inasema nao majina yao mwavutilie ba. Huwezi vutilia mbali majina mazuri, unavutilia mbali yale majina ambayo imekuja kwako illegally. No, unauliza hiyo neighbor kwako iko. Muulize hiyo neighbor kwako kuna majina illegally, illegal. Uliza hiyo neighbor kwako kuna majina illegal. Kuna majina ilijileta na huko nyujule ama na huko nyuma ikajileta ikajishikilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni pale Deuteronomy 12 and verse what? And verse 3 nasema, ni verse 3, verse 3 nasema, nanyi sivunjeni madhabahu zao. Kwa hivyo kuna kuvunja madhabahu leo. Bwana asifiwe. Madhabahu zao, madhabahu baya. Haleluya. Na haijalishi elimu iliondoka, hiyo kizima kiliondoka, inajibadilisha ijiite nini? Tena ni hata kama itabadilisha jina mwambie hivyo. Hilo sio kingezenjia rĩtwa mwĩre. Mtu alitoka elimu akaenda na jina lingine na ni elimu. Mahali mtu ametoa watu anaenda bado ni jina tu alibadilisha. Leo ndio atajua hajui. Madhabahu zote ubomoe zo. Siwaambie nyoni leo ni leo. Madhabahu yote pale lazima ifike kwenu nyumbani, kila mahali kwa job yako. Haleluya. Unajua kuna mtu fulani alitumika kuniondoa kwa biashara yangu. Wale wanajua na hapo. Na watu fulani walitumika kuniondoa kwa biashara yangu. Na walitumika na hapo nilikwambia mtu fulani akikuqualify kuweka kwa moto wewe usijali. Niliweka kwa moto ile workshop yangu ndio niifunge, hata kama ni Mungu alitaka niifunge. Wenye walitumiwa niifunge. Unajua alikuja nikawapenda nikawaambia kujeni muweke workshop yenu hapa ama tufanye kazi na nyinyi. Alafu finally mtatafuta nyumba tu baadaye ile na mrudi. Kumbe walikuwa wametumwa kupitia wao niondokee. Si niliondokea. Wao walidhani wako nyumbani na wamefika. Saa hii siwaona. Haikuwa kwao huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siwaonagi. Ake sibomoeni nguzo zao. Eni Na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu ya kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Haleluya! Kama kwako kuna jina geni, kama makageni, nasikiaga ni kama wanakuwaga na uhusiano na bwana yako, kanaitwa Jeriwa Idegenyo or whoever, sijui nani, sijui nani. Leo ni siku ya kushika na mkono hiyo jina na utupe mtoni. Hayo soge nyito uguo. Haleluya! Hii lazima hiyo kazi ufanye sababu ya Jehova. Otherwise tukikubaliza madhabahu baya izidi kufanya kazi, ni maandiko zibomolewe. Madhabahu yote baya ibomolewe. Na nimesema kama wewe ni victim ya mambo kama hayo, unajua penye nasema. Hakuna mtu anafaa kuenjoy maisha hii na bwana ya wenyewe ama bibi ya wenyewe. Haleluya! Na kama mtu amekufiwa atumie legal ground apate bwana na njia haina kelele, njia ya kijeho, lakini sio kuchokoza boma ya mtu mwingine na ingie ndani, na wengine ni mapasta hadi na hakuna mtu anauliza swali. Kama wao hawatataka kuulizana maswali, sisi tutawauliza. Lazima tushughulikie madhabahu baya. Haleluya! Inua mikono yako juu mahali uko hivyo. Inua mikono juu tuombe. Utabarikiwa. Jehova, tunakuja mbele yako. Wakati huu ni mwema, tunaelekea katika maombi. Jehova, angalia tuko na uchungu ndani ya roho zetu Jehova. Kwa ile maroho imeitumwa katika maboma za wengi, katika biashara za wengi, katika maisha ya wengi Jehova. Ikatumwa na watu wanadai wanajidai wako na wewe Bwana, na wanajidai mnajuana ati na wanakuelewa vyema. Jehova, tunakushukuru sababu siku ya leo ni siku ya kubomoa madhabahu yote mbaya. Ni siku ya kubomoa nguzo zote Jehova, ambao zote kutokana na kwako Jehova. Tunapoendelea siku ya leo, tunapoendelea mchana asubuhi ya leo, Jehova pelekana pamoja nasi. Yote roho ya kizito Jehova, yote roho ya mwihoko, madhabahu baya yote Jehova, hapa inasapoti ukahaba, inasapoti umalaya, inasapoti boma kuanguka. Jehova ikafike mwisho. Jehova ikafike mwisho. Boma ni zako Jehova, na wewe unaanziaga boma Bwana. Boma Kenya mzima, kaunti zote Jehova, yote roho ya Bwana kwa inakuwa na kinyume na kanisa, inakuwa kinyume na boma. Hiyo maroho ikataa, hiyo maroho iharibu, hiyo maroho iangamiza. Wezekani, wezekani, tunapoelekea kwa hii maombi, utajua hujui there is God in heaven. Mwenye alituma mwana wako wa pekee akamwaga damu msalabani, akafanywa yote, yote kama muamini asipotee bali apate uzima. Jehova pia ukasema ya kwamba kazi zote za Jehova Jire imefika mwisho wakati utokea kaburini. Jehova Jire mchana asubuhi ya leo, yote kazi ya shetani hapa Kenya, hapa Mwihoko, Kiambu County yote, hiyo maroho tuikataa kabisa. Tunapoingia ndani ya maombi, kila mtu ambaye anajielewa, kila mtu ambaye amepitia Jehova. Hapa kuna watu wamepitia. Some people here are victim of those things Jehova. Naomba ukuje kwao sasa. Sasa wasikilize. Sasa watazame. Sasa watazame. Ni sababu wewe ni Jehova. Nawe ni mweza wa yote. Ingia kwa maombi, mwambie Mungu jambo sasa. Ingia kwa maombi sasa. Uvunjavunje kabisa. Hiyo mambo unayajua. Unajua kuna msichana neighbor, bwana yake alienda na fulani, bibi yake, bibi ya mtu fulani alienda na fulani na mtu fulani. Hura bashakara baganda. Wewe Jehova Jire, mwambie Mungu jambo. Kataa hiyo maroho, kataa hiyo maufalme, kataa hiyo maspiriti mabaya ya kabisa kabisa, ya haribu kabisa. In the name of Jesus. Rima shakara baganda. Rima sheketere bozakara baganda. Obae kondere bazaka. Rima sheketere bozaya. Yote madhabahu baya, madhabahu baya Jehova. Hapa inaingia kwa ibada baya. Rima sheketere bozaya. Yote madhabahu isiyojali boma za wengine zikianguka, isiyojali wengine wakilia watoto Jehova. Hiyo maroho, hiyo maufalme, kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, hiyo maroho iangamie, iteketee. Rima sheketere bozaya, maeneo ya Kristo Jehova, yote ufalme ambao tumejigeuza jina, lakini haribu Jehova, na ukataa Bwana, na uharibu Jehova. Hura bashakara baganda, heri bazakere bagando, rima sheketere bozekere bozaya, Rimazeketerebozika kokote hiyo madhabahu imepandwa, kokote hiyo madhabahu imepandwa, imejaribu Jehova kule Kang'ote Bea Bwana, hiyo madhabahu mbaya ambayo inasapoti madhabahu mabaya, madhabahu inakaa elimu Jehova, ni jina tu imebadilishwa. Uliondoa na Israeli kule wote Jehova, oh Jehova Jire, unasema kitabu ya Exodus ama kitabu ya Kutoka Jehova 15:27, walifika pale wakasikia kama uko nyumbani Jehova Jire 16 inasema wote ukaondoa ukawapeleka bara zingine wa Israeli wakaenea kule Jehova, wana Israeli Jehova Jire popote wamekwama kwa madhabahu Jehova Jire, zinakaa elimu tu ni jina zinabadilishwa. Hayo maroho Jehova inakaa inaeneza injili na ikataa kabisa. Jehova na iharibu, Jehova na iangamiza, Jehova na iteketeza. Horibaganda, horibazaya. Jehova, kuna mama wanateseka mahali na watoto wao Jehova, na saa hiyo Bwana ni wachungaji wametumika, walie na waangamie na wawe na maisha mazito. Jehova, hiyo yote maroho nimeishika mateka, Jehova nimeiangamiza. Oh, Kenya mzima Bwana, Kenya mzima Jehova, Kenya mzima Jehova, Oi Baganda, yote madhabahu inakaa elimu Jehova, elimu ulimalizana nayo na ukaondoa na Israeli wote pale, wakaenda mbele kufanikiwa, wakaenda mbele kuinuliwa. Yote roho ilitoka elimu ikaenda na elimu Jehova, haikujitakaza. Sasa inaharibu mawazo wenyewe na kukimbiza mafuta ya wenyewe. Hiyo yote maroho nimeikataa kabisa, madhabahu yote mbaya yote ya kishetani Jehova nimeikataa, kule Kizito nimeikataa, hii Baganda hori bazaya hori bakanda bashekerebozaya hari baganda hori bazakara baganda rimasheketerebozaya. Oh, kataa kabisa, kataa kabisa. Oh my God, I'm a victim of those issues myself. I know the pain. Hori baganda, hori bazaya, hori baganda la baganda. Jehova, kuna wazee wanalia saa hii sababu mabibi wao walichukuliwa, kuliinuliwa maibada mabaya, mabibi wakachukuliwa wakaendwa na wao, wengine mabwana wakachukuliwa wakaendwa na wao, na wengine walienda na wachungaji. Jehova, hiyo maroho tunaikataa kabisa, tunaikataa kabisa, tunaikataa kabisa madhabahu baya, madhabahu baya tunaikataa kabisa, tunaikataa kabisa. Rima shakara baganda na kataa hiyo maroho Jehova. Rima ganda, we mtu wa Mungu, kataa hiyo maroho, kataa hiyo maroho. Kuna watoto wanalia saa hii, kuna mabibi wanalia saa hii sababu ya maisha kuwa magumu, maisha kuwa magumu ni sababu kuna maibada iliinuliwa na mpaka na wachungaji wenye wajali, wenye wana huruma, wenye wana upendo. Hiyo maroho Kizito na kwingine. Jehova ing'oke, ing'oke kule Gakoe, ing'oke kule Fanguro, ing'oke everywhere. Ramba shakara baganda, ing'oke kila mahali, ing'oke kule Kairi, ing'oke kila mahali, everywhere ing'oke. The name of Jesus. Kiambu County, Kiambu County, hiyo maroho ing'oke. Hori baganda, hori bazaya, hori baganda, hori bashekerebozaya. Ramaganda rabashakara baganda. Jehova ni uchungu mwingi. Watoto walikuwa na mababa zao, hawana baba tena, si ati amekula kaburini, lakini madhabahu iliinuliwa, na katika madhabahu zingine zinajidai zako, lakini elimu tu kuna tofauti. Hiyo maroho, hiyo maufalme, Jehova nimeikataa kabisa, Jehova nimeiharibu. Ribaganda, ribazaya, rimakanda baganda, horibazakara baganda, rima shekerebozaya, rima zakara baganda. O Jehova Masa, kataa kabisa, kataa kabisa hiyo roho, kataa kabisa hiyo ufalme. Huyu tunawasema wanaenda kuolewa, tuna vijana wataoa wakati usio mbali, kuna boma zitakuja za watu wa Jehova.
Lazima tuambie shetani na watu wake, hawataharibu boma zingine, hawataharibu maisha ya wengine. Hori baganda, hori bazaya, hiyo maroho, hiyo maufalme. Ribaganda rabaganda, rima kanda rabakanda rabakanda, rima shekerebozaya, rima kanda rabashakara baganda, rima shekerebozaya, rima zakarabagandurubuganda, rima zakatarabaganda, rima zakarabaganda. Oh, kabisa, haribu kabisa, angamiza kabisa. In the name of Jesus. Hiyo jina liko kwa baba yako, hiyo jina limejishikilia your husband, likatae kabisa, liangamize kabisa hilo jina. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh my God. Oribaganda, Oribazaka, Rima Kanda Rabaganda, Rima Shakarabaganda, Rima Shakarabaganda Roboganda, Rima Sheketerebozaka, Rima Shakatarabaganda, Rima Zakurubuzaya, Rima Zakarabazaka, Rima Zakarabazakarabazaya, Rima Zakarabazikarabazaya, Rima Zakarabazikarabazika, Rima Zakurubuzikarabazaya, Rima Zakarabazakiribuzaka, Ramba Shakarabazaya, Rima Zakarabazikarabazaya, Rima Zeketiribu Zakarabaganda, Rima Zakurubuzikarabazaka, Rima Zakarabazikarabazaya, Huribazikarabazaya, Rima Zakarabazikarabazaya, Rima Zakarabazikurubuzika, Hurubuzikarabuzakarabaganda, Rima Zakarabazikarabagando, Rima Zakarabazikarabaganda, Rima Zakarabazikarabaganda, Rima Zakarabazikurubuzaya. Hey, Bazika, ya maroho ilikufuata, ya maroho ilikufuata, ikatae kabisa. Wote ufalme uliofuata maisha yako ukatae kabisa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Rima Kandarabagando, Rima Zakurubu Zakarabaganda, Rima Zakarabazikurubuzaya, Rima Zakarabazikarabazaya, Rima Zakarabagandurubugandi, Rima Zakiribuzaya, Rima Zaka, Rima Zakarabazaya, Rima Zakarabazika, Lamba Zakarabazakiribuzaya, Rima Zakarabazika, Ramba Zakarabazikurubuzaya, Rima Zakarabazikarabaziku, Rima Zakurubuzikarabaganda, Rima Zakarabazikurubuzaya, Rima Zakarabazakarabazaka, Rima Zakarabaganda, Rima Zakarabazikurubuzaya, Rima Zakarabazika, Rima Zakarabazakarabazaka, Rima Zakurubuzikarabazaya, Rima Zakarabazikarabazakarabaganda, Rima Zakarabazakarabazakiribuzika. Muguzaguze tu, muguzaguze tu Yesu. Rima Kandurubuganda, Rima Zakarabaganda, Rima Zakarabazaka, Rima Zakarabazakarabazakarabazaka, Rima Zakarabazakarabazaka, Rima Zakarabazakarabazaka, Rima Zakarabazakarabazia, Hori Bazikurubuzaya, Rima Zakurubuzikarabazaya, Nataka uone ni uchungu ulioje. Mtu alikuwa na boma yake, mtu alikuwa na maisha yake mazuri, inakuwa maisha yake haiko tena. Hatira baganda ng'oa kabisa. Mtu wa Mungu, angalia uchungu ulioje. Angalia, kuna maroho ilianguka katikati ya msichana wako na bwana yake, kukawa na shida, kukawa na makesi maishani. Angalia maroho imeipata nafasi bila kuulizwa swali. Angalia hiyo maroho na maufalme. Angalia hiyo maroho kujidai imejizingira sana, kujidai iko na uwezo mwingi sana, kujidai iko na mafuta mingi sana, inajidai yake iko na mafuta iwezi guzika. Jehova ako mbinguni na hana haja na mafuta bila utakatifu. Jehova hana haja na mafuta bila utakatifu. Jehova ako na haja na mafuta iliyo na utakatifu ndani yake. Hori baganda, hori bazaya, ni kwa manyingi ziko na kilio Kenya na ndani ya ulimwengu ambazo zilivurugwa, zilichukuliwa, ziliangamizwa, zilitupiwa separation na divorce mpaka na wachungaji. Hiyo maroho, hiyo maufalme. Rambaganda rabaganda, rima sheketelebozaya, rima zakarabazikurubozaya, rima gandarabashike. Watu wa Mungu, hiyo ndio kazi yetu, hii ndio kazi ya madhabahu, hii ndio kazi ya kanisa, hii ndio kazi ya kanisa. Rima gandarabashakarabaganda, rima shekelebozaya, ramba shakarabaganda, rima zakarabazaya, rima zakarabazikurubuzaya, rima gandarabagandurubugandi. Oh Jehovah Master, oh Jehovah Redeemer, oh Riganda, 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 rima shakarabaganda, rima shakarabaganda, rima shakarabagandu, rima shekiribuzakarabaganda, rima gandarabagandurubagandu, oh riba shekiribuzaya, rima gandarabaganda, rima shakarabagandurubugandi, rima shakarabagandurubuganda, rima shakarabaganda, rima gandurubuganda rabashaka, rima shikiribuzakarabaganda, rima zakarabazikurubuzaya, rima zakurubuzaya, rima zikurubuzikarabaganda, rima zakurubuzia. Mashika. Mashika. Waweza, Baba waweza, Baba waweza, Mwokozi waweza mambo yote, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, muamini, watosha, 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 watosha Mwokozi, watosha mambo yote, muamini, watosha, Mwokozi, waosha mambo yote, mwamini huwaponya, waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya watu wako, wewe mwamini huwaponya, waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya boma zetu, wewe mwamini huwaponya, waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya boma zetu, wewe mwamini huwainua, wainua, wainua, wainua Mwokozi, wainua boma zetu, wewe mwamini wainua, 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 wainua Mwokozi, wainua boma zetu, wewe mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akaambiwa neno la ajabu na Mwenyezi Mungu, na alipoambiwa maneno yakawa ya faida katika Israeli na akawa ya faida katika watu wa Jehova. Na aliambiwa na Mungu maneno ambayo iko hapa, kaambiwa, angalia nimekuweka. Sikiliza hii maandiko vizuri, Yeremia 1 mstari wa 10. Angalia nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme zote. Angalia nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme zote. Wakristiano, ngoja niwaambie, hasa nyinyi ambao mko ndani ya Roho na huwa mnajinulia maibada aina nyingi. Hakuna agano jema kama Mungu kuweka na kukuhakikishia maishani mwako. Amekuweka, ati amekuweka, akuhakikishia tu hivyo, ati amekuweka juu ya mataifa na juu ya falme zote. Haleluya! Maana nasema hivyo, mstari wa 10 pale Yeremia 1:10. Angalia, tena ni matazama hiyo mambo. Haleluya, angalia, Jehova anaambia Yeremia, angalia, angalia, tazama, uone kama Mungu nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Huwezi weza mafalme yenye hauko juu yake. Haleluya. Hauwezi ukaiweza. Unaweza kama ufalme ni sababu imekubalishwa iwe chini yako. Kutoka siku ya leo na kuendelea, saa hii tunaongea hivi. Haleluya. Nataka ujue kuna maufalme imewekwa chini yako. Haleluya. Na kuna maroho, maufalme. Haleluya. Imeitwa maufalme. Kuna maufalme na mataifa. Mataifa ni mtu mmoja kwa ule mwingine. Kuna taifa ni mtu mmoja, mataifa ni wengi. Nimekutuma kwa mataifa. Kuna wakati mtu anatuma kwa dunia mzima. Dunia ni dunia sasa, lakini mataifa ni individual. Nimekuweka juu ya hao watu, nimekuweka juu ya hao. Haleluya! Mataifa na pia juu ya falme. Ndio sasa kama watu wa Mungu tujue hivi, ni kazi ya hao watu ambao wamepewa ama wamewekwa juu ya mataifa na juu ya na falme ili kung'oa. Tena ni bado tunang'oa. Msalimie kwa mwalimu leo tunang'oa. Wewe unaweza fikiri, unaweza shindwa Njoroge anasema nini? Saa hii Kenya ama Mwihoko ama Kiambu County kuna mtu ambaye ni mzee na ako kwa wenyewe aliacha bibi kando na watoto. Ni watu wa Mungu ng'oa mzee huyo na kumrudishia boma yake. Ona kwa athire na beba bagi acoke ona beba baba. Haleluya. Kung'oa. Kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kubaba na kupanda tena. Wacha niwaambie watu wa Mungu, ukisikia mali nimekuambia hapa ni vita, sio mchezo niko naye. Why?
Wapi dada nani tulikuwa naye fellowship kwa mama wa Mwihoko, mama fulani, mama wapi mama? Fellowship Tuesday yenye ilipita imepita pita. Na fellowship tulienda pale na nikasema mikono yetu imetrainiwa vita na pia vidole vimetrainiwa kazi yake. Ondoa kiti karibu na wewe, ondoa kiti karibu na wewe utabarikiwa. Ondoa kiti karibu na wewe. Haleluya. Ondoa kabisa, ondoa kabisa, ondoa kabisa. Na usimame sasa kusiku, sio kusiku nataka uondoe. Ukue mahali umesimama. We have to do this in practical. Ambapo maandiko iko na viole yake, iko na kuhubiriwa na kuchekezwa, lakini kuna mahali inafikanga unafanya it practical. Mambo yote inakuwa mazuri na inakuwa ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa ya kipekee zaidi. Haleluya. Tena ndivyo umepewa nguvu, uwezo na mamlaka. Mwambie hivyo. Haleluya. Umepewa nguvu, uwezo na mamlaka. Mtu hapo ndani ya ulimwengu wa roho sio ya kutishwa na waganga na wachawi. Haleluya. Na madevil worshiper. Hapana. Haleluya. Fanya mikono hivi, fanya mikono hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumoe mambo, nataka tumoe vitu, nataka tumoe maufalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio mtu wako uishi na amani. Mtu wako uishi na furaha. Haleluya. Na nataka tudiru na roho yote ambao ni roho ya kielimu. Kama Exodus venye imesema 15:27 na 16 verse 1. Haleluya. Roho yote ambayo ni ya kielimu ya kuharibu boma za wenyewe na kuua na kutojali, lazima ing'oke, iharibike na isahaulike. Haleluya. Elekeza mikono pande ya Kizito. Aya, elekeza mikono. Nataka uangalie Kizito hivi. Na mimi sikwambii Kizito mahali hujui. Hizo madhabahu zote za kishetani, kidevil worship. Haleluya. Ambazo za kielimu Mungu alizikataa. Haleluya. Zimebadilisha tu jina, jina tu, jina tu. Haleluya. Madhabahu zote. Bwana asifiwe. Hebu inama kidogo. Shika na mikono yako hiyo madhabahu, shika, shika haraka. Nataka ushike venye mtu anashika kitu kama mwanaume, kama mwanaume. Ndio kila kahora. Kwa taki mtoto roho na gundi. Kuna wakati mama ulipigana na mama mwingine, ulirusha, ulikuja ngumi aje? Ushike hiyo kitu hivyo. Haleluya. Maandiko inasema hatuwezi kubadilisha madhabahu ya kishetani endelee mbele mahali. Mimi mtu anachezea boma, madhabahu inachezea boma za wenyewe, haiwezi endelea karibu na mimi. Ili kung'oa. Haleluya, inama sasa. Inama sasa na mikono yako. Najua umekula ugali ya kisiagi ya kutosha. Shika sasa, shika, shika hiyo kitu, shika hiyo kitu. Shika hiyo madhabahu baya, shika, shika, shika. Umeshika sasa. Shika na wenyewe, kuja pamoja, kuja pamoja na wenyewe. Kuja kabisa. Maana sema ili kung'oa. Haya, shika, nataka ushike. Wewe hujainama, wewe inama kidogo, inama kidogo kama ni kitu unang'oa. Unang'oa kanyasi aje? Imagine umeamua ung'oe doma. Nataka sasa ushike, shika vizuri, shika hiyo kitu vizuri. Nataka ung'oe. Wewe hujang'oa. Au kana mzaha na kuna msichana wenu bwana yake walitekana. Unataka Njoroge afanye nini? Wewe nani utaiweza hiyo mama yake? Na hata ni wachungaji fulani waliingilia na wakasapoti kwenda hivyo na ukaharibika. Bwana asifiwe. Ng'oa madhabahu, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Inama, inama, shika hiyo doma vizuri, shika vizuri. Wapi chini ya ile mayora hata hiya wewe. Wapi chini unachota maji ya nini? Hivi, hivi ni kung'oa. Nataka kwanza ushike hiyo kimodoma, hiyo kidoma, hiyo kimuti shika. Sasa ni madhabahu unashika, shika hivyo. Shika hivyo. Na hii mambo ni ya kufunza sauli yako wewe na kusema usije ukigojea Mungu akutetee. Mungu ni wewe. Ako na mambo mingi sana Mungu. There is God in heaven. Na lazima tutetee kazi yake na tutetee boma zetu. Haya, ngoa, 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 ngoa. Shika ngoa, ngoa, ngoa sasa. Si umeng'oa? Ni si umeng'oa? Maandiko inasema kung'oa na kubomoa. Bomoa sasa, angusha hivi. Si umeng'oa? Sasa angusha, angusha. Ni ziko chini. Si umeangusha? Already iko chini. Ubomoe, hebu haribu na miguu na sasa haribu na miguu. Ukitaka kutafuna utafune. Haribu, haribu. Piga miguu hivi kama mateka, kama mpira unapiga. Piga kabisa hiyo madhabahu. Piga kabisa. Ah, wewe upigi mate. Piga mateke kabisa. Wasera yule kile. Nataka uone boma ya mama analia mahali. Boma ya mzee analia mahali. Haleluya. Mambo yote sio kusema Mungu anaweza, ni lazima aweze kupitia sisi. Anaweza, lakini ataweza. Haribu kabisa. Nani amekuambia uache kuharibu?
Wamo ni we ndwakonirwo we mbia ciaku we. Na nĩkĩ ũrathaka hau? Na wengine hapo wamekoniwa koniwa koniwa hapa. Na wana mchezo wa hii mambo. Haleluya! Haribu kabisa. Haribu kabisa. Nataka uharibu kabisa. Haribu, haribu, haribu kabisa. Nitaki nyana moko itaruraga. Shika mpaka na mikono kirarua. Hiyo madhabahu mbaya ya kisetani. Ni madhabahu na ni elimu kabisa tu. Ni niko na roho ya elimu. Ni majina tu yamebadilika. Haribu kabisa. Haribu kabisa kwa Kizito. Haribu, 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 haribu. Nataka uelekee huko, nataka uelekeze jicho lako huko. Mungu amekuwa akinifunulia area hiyo kuna madhabahu hiyo. Kizito, elekeza jicho huko. Haribu kabisa, haribu kabisa, haribu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haribu kabisa, haribu kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kubomoa, kuharibu, haribu kabisa. Hey, sasa kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa napaka, kabisa napaka hiyo maroho mabaya. Kabisa hiyo madhabahu mabaya, kabisa napaka kabisa. Wewe ukuona mtomo mtu aliangamiza na paka kama 35. Huyo ni mtu ambaye hajui Mungu na anajua kufanya hivyo. Aliharibu mtu kabisa. Ambapo nisikia tulipomwombea amebariki. Wewe sitaki uharibu mtu, nataka uharibu madhabahu baya ya kisetani ya kidevosba. Haribu haya kabisa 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 kabisa. Kabisa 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 kabisa. Rrrr, kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Haleluya kabisa kabisa. Eni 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 eni. Maandiko inasema sasa ishike ishike hiyo takataka yote, shika hiyo takataka yote. Ishike yote, ishike yote. Hiyo madhabahu baya, hizo roho baya, hiyo takamani madhabahu ina hiyo takamani wa maroho ngapi? Maana inasema ilikuwa 2000, wakaishika hiyo maroho ikaingia ndani ya nguruwe, weka kwa nguruwe sasa, weka kwa nguruwe. Weka ziwani wote. Angalia kiso tena, angalia kiso tena, angalia tena kwa uzito. Angalia kiso tena. Shika hiyo maroho tena, shika. Hebu inama chini tena. Inama chini tena. Sasa umenielewa mara ya kwanza. Shika tena. Shika tena wamoga, shika kitu na kama hata kidolari ataregi ma. Shika. Inama tena kidogo. Ngoa, ngoa hiyo madhabahu ngoa, ngoa, ngoa. Eni, ngoa, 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 usioke. Maana nasema kungoa na kubomoa, bomoa, bomoa tena, bomoa. Kubomoa ni hivi we, kubomoa ni hivi. Nyumba inabomoa kwa aje hivyo pa. Unaangusha kama ni kitu unaangusha chini. Bomoa, bomoa. Sasa iko chini hapo. Mungu amekuambia amekuweka juu ya mataifa na falme zote. Sasa uko juu ya hiyo kitu. Haribu. Haribu sababu imeanguka. Haribu, haribu. Hiyo ufalme, hiyo uchawi, hiyo uganga, hiyo madhabahu hiyo. Iharibu kabisa. Iharibu kabisa. Iharibu kabisa. Iharibu kabisa. Inakaa hiyo elimu ilikuwa Exodus 15:27. Mungu aliondoa wote pale 16 verse 1. Sababu haikuwa kitu ya kusaidia. Hii mabadilisha tu jina na ni roho mbaya hiyo. Kabisa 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 kabisa. Kabisa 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 kabisa. Mali inasema pale haribu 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 haribu. Haribu kabisa huko, haribu kabisa, haribu kabisa, haribu. Haribu kabisa, haribu kabisa. Ni haribu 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 nakuwa kabisa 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 kabisa. Kabisa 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 kabisa. After hii ibada, after tunapozidi kuendelea, tunaenda kupata tena mambo nitakwambia. Bwana asifiwe. Kabisa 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 kabisa. Rrrr, kabisa kabisa. Kabisa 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 kabisa. Rrrr, sasa ishika yote hiyo mji, hiyo jivu shika. Hiyo jivu yote shika hiyo sasa ni takataka ya kitu shika. Shika yote, shika yote. Weka kwa nguruwe. Kwa muda. Mara ya mwisho sasa, mara ya mwisho Kizito, mara ya mwisho huko Kizito. Na pande zote za moyo mahali popote kumejisikia kitu kama hiyo. Ishike sasa, shika shika tena. Inama tena. Mtu wa Mungu, kazi ya Mungu lazima uifanye. Na inakuanga na gharama kubwa. Lazima uchoke, sababu unachoka kwa mafikiri ukifikiria mambo ya mtu, mambo ya mtu wenu, mama yake iliharibika, kukaa hivi. Sasa ndio siku ya kurejesha mambo sawa. Na tutarudi tuzipande tena. Ngoa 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 ngoa. Eni ngoa, hariba eni alafu ungoe. Bomoa bomoa hivi bomoa. Agusa, nataka uagushe, uagushe. Mundu akuiga yote wazi Virginia we. Mtu anaangusha kwa hivi. Mundu akina wa Virginia, mtu anakuja kukupiga ngumi. Hebu nipige ngumi. Lakini usinipige ati ngumi. Kaa kama unanipiga ngumi. Unajua watu wengi kanisa hata karate hawajui. Unakuta mtu mzima ameokoka na amegongwa mtu na mtu ngumi. Amemwambia hata hii ingine, hata hii ingine bado. Eh? Virginia. Kubomoa ni venye unaweza kuwa mwanaume usiku amekuwa amegoja ako na kisu na kila kitu. Sasa wewe uko na nguvu ya Mungu umepewa spiritually, hebu mbomoe mweke chini.
Bomoa uweke chini. Wajeri muthuri we watheri, saa hii umekuta mtu akifungua punda yako na anaenda kuikatakata auze nyama. Umemkuta mtacheka ati Bwana asifiwe. Ate oi please. Hiyo nguvu nao utamfanya aje? Eti kumorota. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu mwatena mwa mara mwisho mwa. Ndiye kwa sera. We, mundu anyita kindu uguo na akahũnda. Ni mũmakagia wabici. Hau angĩbatarĩkana andũ a mbara mũtingĩhota mũngĩanjia kuga Ngai nĩegũka. Haleluya. Ng'oa ng'oa sasa ng'oa. Wajei. Waje ni rwa na mũndũ kaiga thĩ. Umeipigana na mtu weka chini. Uliweka chini aje? Ulimwambia oi ngoja nikuweke chini. Alikubariki. Ulimweka chini aje? Na unajua akikuweka mbele yako sauli yako. Haleluya. Wewe Celestine, hii mambo ya kuwekana chini naona kama huwezi kosa kujua. Upia Celestine makofi mazuri. Celestine, umeiweka mama mwenzako chini ukalalia. Ulipokuja hapa Celestine. Celestine. Tuko ulimwenguni wa roho mimi lakini nauliza, umeishi kabla uokoke? Kuna mama walikukosea ama mtu alikosea ukaweka chini? Uliwekaga aje? Mtu tuone na mama. Ulishika aje wapi kuja? Sitaki kuongezwe chini hapana. Si huko huko kwa kimwili mimi. Niwe kuja chini mbele yako ulifanya nini? Eni. Ali kubembeleza ati hivi. Kama ni laini uko nayo. Laini ya nini hapo? Hebu ng'oa tena. Ndio mundu roho ũcio ume magego. Eni. Nitaleta vitu vya jimu hapa hivi karibuni. Nĩngũciretwo atumia me haha no mahũrwo mũgenye gũye mandĩrahũrirwo broti. Kuna mama nitakwambia wa hii kanisa huwezi hata kama ako na Yesu nitakwambia siku moja ni nani. Hata kama ako na Yesu kuna wakati ameiweka Yesu chini akadiru na mtu perpendicularly. Mimi sikwambii ukachapane na mtu na huko nyumbani. Hapana, spiritually Mungu ametuambia ndiye anatuliniki mikono vita. Bwana asifiwe. Na sio vita ya kimwili, ni ya roho. Ng'oa sasa, ng'oa ng'oa ng'oa. Ng'oa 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 ng'oa. Sasa umeng'oa. Sasa angusha. Fanya hivi na mkono, fanya hivyo. Eni, fanya tena hivyo. Siko chini sasa, akabisa. Sasa akabisa. Sasa haribu, haribu. Haribu, haribu. Haribu, haribu. Haribu hiyo roho. Kizito. Haribu, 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 haribu. Hey, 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 hey. Kizito lazima Mungu abakie. Lazima Mungu abakie huo mji. Bwana asifiwe. Akabisa sasa, akabisa, akabisa. Akabisa, akabisa, akabisa. Akabisa, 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 kabisa. Akabisa. Sasa ni kijivu, ni kijivu, chukua. Weka kwa ndogo, kwa nguruwe. Weka kwa shimo. Kwa ziwa sasa. Ile na maji na usaulike. Tena nipa Kizito iko sawa sasa. Haleluya. Msalimie mwambie Kizito iko sawa. Kizito iko sawa. Msalimie mwambie Kizito iko sawa. Haleluya. Haleluya. Sasa pale imesema ili kujenga na kupanda. Kwa hivyo kutoka leo tukitoka hapa tunapozidi kuendelea kuna kwenda Kizito, mwihoko zote, kona zote, kupanda tena. Haleluya. Tahanda kindu kiega uguo, tahanda riu kindu kiega hau uguo. Hau uguo riu wathũka riu tahanda kindu kia Ngai hau, handa kindu kia Ngai hau kĩrabatara ica. Nĩ ũguo rĩu ũhande ũguo, acio nĩ acirika rĩu nĩ manjia kũhonoka, mawĩra nĩ manjia kwagĩra, mambo imeanza kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kaunti nilikwambia sitakagi ikichezewa, hata kama zote nazipenda na ninaziombea. Kiambu County ndio kwetu nyumbani, Kiambu County ndio kwetu nyumbani kwenye nimetoka. Kwetu ni kwa Jomoko, tembea hadi Kanyoni. That is one is my home. Huko ndiko nyumbani, huko ndiko nimezaliwa. Bwana asifiwe. Na hiyo area ninapokumbuka area zingine duniani, hiyo mji na hiyo area ya Kiambu County nakumbuka hiyo maeneo kabisa. Bwana asifiwe. Ni sababu ni maeneo yangu. Wakati mwingine tuliomba madhabahu ya huko iondoke, ilikuwa inafanya watu na ukahaba, wasichana wenyewe wanaharibiwa kwa madhabahu na madhabahu baya na mambo kama hayo. Mungu akasimama. Mimi nilitembea kona hiyo na Mungu akaniambia kwamba the whole of that road is clean. Hallelujah. Haura hizo makofi tondũ Ngai mwega. Bwana Yesu asifiwe. There is God in heaven. Hallelujah. Nataka sasa uelekee kwenye nimeelekea. Angalia kwenye nimeelekea mimi. Elekea sasa huko. Ni kwenye nimeelekea. Nataka tuende pale Kang'o. Kang'o kuna madhabahu iko hapo. Lazima ing'olewe jameni.
Lazima ing'olewe, ni sababu huwezi kuwa na madhabahu ina support ukahaba, ina support mambo mabaya, ina support boma kuanguka na ina support mambo yenye haifai maishani. Bwana asifiwe. Mungu akiongea kitu fulani ing'olewe, iharibiwe, iangamizwe. Hiyo ndio kazi. Inama tena pale Kang'o, Kang'o iko Gatundu South pale, Gatundu North pale. Nadhani iko hapo Gatundu North, iko hapo Kang'o. Na hapo kuna madhabahu inafaa kung'oka na kufika mwisho. Bwana asifiwe. Kwa masaa watu sisi na amani na maisha ya watu izidi kuendelea. Hebu inama sasa hapo Kang'o, Kang'o. Si unaona Kang'o? Kang'o mtaenda siku moja, mtaenda tu siku moja. Lakini mimi napajua hapo kuna madhabahu isiyo ya kijehova. Nimekuambia elimu ikaisha na ilimalizwa na Mungu na sababu njema. Roho yote iko na uelimu, roho yote yenye haijali boma za wenyewe, roho yote yenye haijali mambo itaenda namna gani, hata kama ni hasara itapatikana kwa watu wa Jehova ni shida kubwa. Kwa hivyo inama pale Kang'o, inama pale Kang'o, ng'oa sasa, ng'oa, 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 ng'oa. Pale Kang'o, inama kidogo vizuri. Ng'oa hiyo madhabahu ya kishetani pale ya kuharibu boma za wenyewe na kuzuia mambo ile. Ng'oa, ng'oa, inama tena Mama Susan. Ng'oa, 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 ng'oa sasa. Eni, ng'oa, ng'oa kabisa. Si umeng'oa? Sasa agusa venye nimekuonyesha, agusa, agusa. Aya, agusa vizuri. Kwa agusa ni hivi, kwani lakini agusa hivi.